I'm trying to rap. Okay.
It doesn't even flow. It's not flowing. Not feeling it.
Kama maji.
Ah, we acha tu. Yaani did you have to? Yaani kabisa.
Umeanza.
Hamna wewe hapo.
Lakini mimi hapa nilikuwa nafurahi sana.
Yakukute.
Ilikuwa ni dalili nzuri ya maji kutoka.
Na nikakwambia bana inaweza kafanya hivyo siku tatu we.
Kweli?
Oh yeah.
I say. Unajua kuna hujazoea, labda kama hujazoea kuoga kwa ndoo. Unagundua umuhimu wa kuwa na ndoo za akiba just in case. Eh?
Sisi kwetu maji hakuna miezi 2 sasa. Leo anakuja mbunge nahisi maji yatatoka. Naitwa Mama Umaira wa Mbezi kwa Msuguri.
Ahe, Mbezi kwa Msuguri. Maji ikitoka inaimbiwa happy birthday.
Kwa hiyo
Happy birthday.
anasema leo anakuja mbunge, kwa hiyo anasema yatatoka leo.
Ha, kwa hiyo zinafuata nani uchaguzi?
Wewe umesahau yule aliyetoka kuongea hapa kabla ya kwenda kwenye jicho la nje?
Yes.
Au ilikuwa ilikuwa baada.
Zanzibar?
Yes, kutoka Zanzibar. Sasa yani kuna wakati ambao watu wakati waheshimiwa wanakuja ndo maji yanaachiwa.
Ah, aise kweli bwana. Lakini ni strategic pia.
Kuwa kaja na neema.
Ah, sasa yaani nije kwako sasa hivi kama hivi nimekuja nyumbani kwako. You know I'm coming to your house, ndio?
Yeah.
Kuna mazingira fulani ambayo utasema ili nisiaibike, ni vema kabisa niwe na akiba, si ndio? Eh? Unajua kuna ile story za wakwe zile. Yaani they coming to judge. Wanakuja kwa ajili ya kujudge.
Ni kweli.
Sasa wewe unaenda kuwaangusha kwenye judgment. Jamani, tupite magazeti kidogo, tupitie magazeti ya Kiingereza na Kiswahili, lakini kumbuka pia mamlaka ya masuala ya maji hapa kutoka DAWASA atakuwepo hapa humu ndani. Kwa hiyo kama una maoni, kama una changamoto, kama una sifa pia, maana tusiseme tu vitu negative, naomba ulete.
Anaitwa Everlasting Liaro, watu wanamuita Eva, ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano DAWASA.
Ndio.
Anakuja hapa tuzungumza naye kuhusiana na huduma za maji, changamoto na mikakati mipya ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora zaidi. Kwa hiyo wewe kama una changamoto hapo ulipo, ndio maana tunakusisitizia toka mwanzoni kuwa utaje jina lako na wapi ulipo, kwa sababu ni kama ka research fulani atakusanya haya maoni yote waende wakayafanyie kazi.
Yes. There you go.
Ehe, so tuambie uko wapi na jina lako na kuna changamoto gani, kama huyu mama ambaye ametoka kusema pale Mbezi kwa Msuguri kuwa hawana maji miezi 2.
There you go. Yakija unafanya happy birthday. Maji yanatoka hivi, happy birthday to you. Hivyo hivyo.
Happy birthday dear water, water, water.
Water, war, war. Jamani, The Citizen waambia Samia's peace message ahead of general election. Chama cha Mapinduzi Union presidential candidate and incumbent Samia Suluhu Hassan yesterday appealed to Tanzanians to uphold peace and stability as the nation heads towards the October 2025 general election, stressing that violence undermines democracy and development. That story continues on page 3 of The Citizen. And there's an interesting picture here, actually, of CCM Union presidential candidate Samia Suluhu Hassan listening to former Zanzibar First Lady Fatma Karume during her campaign rally in Unguja yesterday. Eh? Angalia hapa, unajua hapa ile namnong'oneza usiwajali wanakuwa na maneno mengi hawa.
Nzuri.
We chanja mbuga usijali. Unaona?
Ulikuwepo?
Hapana, I'm trying to guess. Yeah, ukiwa na sikio la rais unajua unaitumia vizuri. I earnestly request that we maintain peace and stability. Elections are not war, but an act of democracy. Taking up arms does not always bring solutions. Peace and stability are especially important during elections. Why did she say this particularly? You need to buy the paper and find out much more about that story.
Sawa sawa.
Zanzibar targets regional trade gateway status. Zanzibar is fast-tracking major port infrastructure projects, including upgrades at Malindi Port in Unguja and expansions of Fumba and Wete ports in Pemba to transform the Isles into a regional trade gateway. Yeah. Investing over $400 million, that's 1 trillion shillings in port infrastructure, a move that's expected to revolutionize trade and allow the direct arrival of international cargo ships. We've seen what happened in Dar es Salaam. The dredging that happened as a result and allowing bigger ships to come in. Yep. How Tanzania's STEM drive can gain fresh momentum. Tanzania's ambition to raise the quality of science, technology, engineering, and mathematics education is being hindered by a recurring lack of adequate science laboratories in schools, according to experts. From experience, many years ago, yeah, there are 60 students in the room, but only one Bunsen burner. Yeah, I remember that story.
Lakini this is different now. Sasa if you work strong in STEM, we need the tools, we need the labs, we need the budget. LATRA rolls out vehicle tracking for commuter buses. Ah, okay, this is for those daladalas. The Land Transport Regulatory Authority, LATRA, has been installing vehicle tracking systems, VTS, in commuter buses as part of efforts to improve driver behavior and curb the practice of diverting from designated routes. This move follows LATRA's announcement in July last year of plans to introduce VTS in commuter buses to strengthen monitoring and ensure compliance with regulations. Mimi naomba wanaosimama sehemu za ajabu ajabu, those who just stand right there in the middle of the road as they await for customers, that's where we have a problem. Because someone else will try and overtake a bus and potentially cause an accident. Yeah. So I hope they have a system of making sure that these guys don't stop at the wrong areas. Hii mambo ya msaada kwenye tuta hamna. Labda kwa mtu mwenye ulemavu.
Haiwezi kuwepo.
No, na ndio msaada kwenye tuta. Otherwise, hapana, I say. Samia urges calm, warns against election violence. Othman reaches remote Kojani by boat in campaign push. Neonatal care gains held, but challenges still remain, as they always will. Sad story here, four nuns killed in Mwanza crash to be buried in Dar es Salaam.
Da?
Yep, four nuns who died in a road accident in Mwanza are set to be buried on September 19th, that's tomorrow, in Boko, Dar es Salaam, while the driver Boniface Msonola will be laid to rest in Nyegezi, Mwanza.
Da?
Yes, that's a sad story. Rest in peace kwa wale wote.
Ni wale masista eh?
My sister, yeah. Na driver na anazikwa Mwanza?
Na driver pia ya.
Yes. All right, so that story much more in your copy of The Citizen this morning. Make sure you upate nakala yako upate kujisomea zaidi.
Nakala.
Moving forward now, Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna vitu. Rais avunja ukimya. Ukimya tena. Mwanamke wa kwanza kuwa mkuu wa nchi azindua kampeni alikozaliwa akiwa na angalizo kushikiana silaha kusipewe nafasi. Ukisikia cheche ni cheche. Chadema ya kusanya mamilioni kuwatibu walioudhuriwa na polisi. Sawa. And then huku mabaki ya dawa majumbani, jenga kwa uhai. Lakini kuna story ya kusikitisha pia, auawa kwa kisu akiwa amebeba mtoto mgongoni. I read that story and
I say, hiyo ni vipi, wapi, what happened?
inakuja taratibu taratibu. Hiyo ni teaser.
Yani niliguswa asubuhi wakati ambapo nilikuwa naipitia. Sasa kuna watu
Yani that's ni ukatili, lakini ngoja kwanza nikupe story nzima.
sawa.
Na kuna series ya nyoka na Nipashe naona wameenda kwa series ya nyoka. Yaani wanafuata nyoka tu. Kifutu, nyoka apendaye kuishi jirani na watu. Mimi nilisoma Iringa. Vifutu kama wote.
Ni nani Kifutu? Ni
Rattlesnake, rattle, nani, puff adder.
Puff Adder si ni mkali sana.
Na sumu yake ni balaa pia. Alafu ni mfupi hivi mnene. Yaani alafu yeye hana shida na wewe.
Kwa hiyo kumbe mtu akikuita Kifutu amekutukana. Hebu rudi hapo wewe.
We'll go, tutarudi kwenye historia kwa nini umekumbuka na kwa nini sasa hivi umemind.
Asijua kutokujua eh? Wakula vichwa.
Kifutu. Samia avunja ukimya kulinda kura. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amewaomba Watanzania wakadumishe amani na utulivu wakati wote wa uchaguzi mkuu. Amesema uchaguzi si vita, ni tendo la kidemokrasia na si muda wote wa kushika silaha, hivyo kuwataka wananchi wakati wa kupiga kura ukifika waweke kura zao kwenye sanduku la kura na kurejea nyumbani wakatulie ili nchi iwe salama. Mimi nikipiga kura siende kusulia nyumbani.
Unaenda wapi?
Vitu virefu.
We, siku hiyo hakuna, nunua uende ukanywe kwenu.
Kwa nini?
We umesahau.
Hairuhusi tena?
Ah, toka lini iliruhusiwa? Kwa sababu kule si mnakutana vikundi vikundi, haitakiwi.
Ah. Ndio. Ah, okay.
We nunua, nenda zako.
Si mtaa wa pili. Grocery?
We pita, nakwambia no.
Ah.
Pita zako kwenye nani supermarket au grocery mapema tu a day before, nunua vinywaji vyako, chill.
Hainogi, hainogi, hainogi.
Uangalie na Netflix kabisa.
Hainogi. Ukiangalia pale unajua nyumbani pale hamna dalili, hamna nzinzi wa ajabu ajabu. Yaani hamna kashkash.
Kwa hiyo unafuata nzi.
No, unafuata ile hali ya mazingira kuto kujua kinachofuata.
Hairuhusiwi.
Basi sawa. Lakini haipendezi.
Kaa home.
Sawa, lakini haipendezi.
Ukishamaliza rudi home.
Sawa, lakini haipendezi. Wafuasi
Ndio imekuwa hivyo mbona miaka yote? Alafu mbona kama ndio umejua leo?
mwingine apigaje kura. Wafuasi Chadema wachanga milioni 10 za matibabu.
Clearly.
Wanachama na wafuasi wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wamechanga shilingi milioni 10 hadi jana, ikiwa ni kwa ajili ya matibabu ya wafuasi wa chama hicho walipopatwa na madhila wakiwa Mahakama Kuu wakati wakifuatilia kesi ya mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu.
Oh.
Milioni 10 million.
Waliumia wangapi na ilikuwa ni wameumia kiasi gani mpaka 10 million unatibia milioni 10 au ni kuchangia milioni 10?
Ukinunua gazeti ukapita ndani vizuri, story sentensi kwa sentensi I'm sure kuna details zaidi, si ndio?
Kabisa. Yeah. Ukitaka kujua amespend muda gani hadi sasa hivi gerezani ni siku 160. Just in case you want to know the number.
Leo kuna kesi, leo ni mahakamani.
Nitakwambia sasa hivi.
Okay.
Coming soon. Sawa?
Haya.
Lakini leo kweli yupo. Askofu Rugambwa afariki dunia akimtumikia Papa kwa miaka 34. Kusikia uadilifu ndio hapo. Kanisa Katoliki linaomboleza kifo cha Askofu Mkuu Novatus Rugambwa aliyehudumu katika ofisi ya Baba Mtakatifu Vatican tangu Julai mosi 1991 hadi alipojiuzulu Julai mwaka jana kutokana na maradhi akiwa nchini New Zealand. Kama hujui New Zealand iko wapi, ni karibu na Australia. Kama hujui Australia iko wapi, nunua kitu inaitwa map.
Ndugu, mwisho wa dunia huko mbali kama nini.
Hiyo flight kama ufiki vile.
Aya.
Taarifa ya msiba huo ilitolewa jana na askofu wa jimbo la Bukoba Jovitus Mwijage kupitia taarifa yake ya kwanza aliyotuma kwa maaskofu, mapadri, watawa na waamini wa kanisa Katoliki nchini. Poleni sana, Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina.
Amen.
Moving forward, Lissu kizimbani tena leo na hoja nzito za kisheria. Kesi ya mashtaka ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu inaingia katika hatua muhimu leo, upande wa Jamhuri ukitarajiwa kujibu hoja za mapingamizi zilizowasilishwa na mashtaka la mshtakiwa, hivyo akidai mashtaka dhidi yake hayana msingi wa kisheria. Kesi hiyo inasikilizwa katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru anayesaidiana na majaji James Karayenaha na Ferdinand Kiwonde. That story continues on page 4. Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe upate kujua zaidi. Huku bwana, hii story ya ile huyo mama aliyeuawa kikatili akiwa na mtoto mgongoni imetokea Bagamoyo, Pwani hapa.
Yes. Aya.
Mama mjasiriamali Bettina Bayo aliyekuwa na umri wa miaka 35 tu aliyekuwa anarejea nyumbani na mwanaye mgongoni ameuawa kikatili kwa kisu shingoni na watu wasiojulikana.
Jamani.
Tukio hili la kutisha kabisa lilitokea usiku wa Septemba 14 mwaka huu majira ya saa 2:30 usiku.
Mapema tu.
Katika kitongoji cha Kiharaka, kata Mapinga, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Na kuna picha yake hapa kabisa, ambaye alikuwa anatoka kwenye saluni yake eneo la Kiharaka Magengeni. Yaani alichinjwa kikatili na watu wasiojulikana akiwa na mtoto wake wa miaka 3 mgongoni. Sasa watu walioshuhudia, najua pale story inaanza, watu wamejificha, wamevaa mask.
Walikuwa wanamuotea, yani premeditated hiyo, wamemsubiria kabisa, wanajua njia yake.
Wawili hao. Yes. Na wanasema kama ilikuwa ni wizi au jambazi, shuhuda naongea pale. Pochi, simu hapo na kisu.
Kila kitu kimeachwa. Visasi.
Sasa hapo wameacha ushahidi, si ndio? Because that's now a proper crime scene.
Mtoto.
Maskini alikuwa na mfanyakazi pia. Yaani hii story ipo kwa kirefu chake, wasoma gazeti lako ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe upate kujua zaidi. Kifutu nyoka hatari zaidi anayeishi karibu na watu. Asa kifutu bwana ni mtaalamu wa kujisogeza. Yaani anakaa hivi, alafu ana blend na mazingira majani na nini. Hana shida hata kupita pembeni yake kabisa kama futi moja. Kitendo cha kukanyaga mkia wake au kukanyaga karibu na yeye alipo kabisa kabisa yani. Utajua hujui. So story kama hiyo na nyingi zaidi.
Kwa hiyo hapo wameandika nini kuhusu kifutu?
Yaani ni kurasa mzima.
Yani
Yaani unajua wana series ya nyoka. Katika bara la Afrika lenye hazina kubwa ya viumbe hai na mandhari ya kipekee, kuna nyoka anayefahamika kwa jina la kifutu ama puff adder kwa Kiingereza. Licha ya uzuri na uimara wake wa kiasili, kifutu ni miongoni mwa nyoka wenye sumu kali na wanaosababisha vifo vingi zaidi vya binadamu kila mwaka barani Afrika kuliko aina yote ile ya nyoka. And that's the same reason. Wao ni kama kinyonga.
Wana blend na mazingira.
Yes, afu wanatulia. Yani very still, unaweza usimjue.
Kwa hiyo unaweza ukadhani tu ni kipande cha mti ambao kiko kwenye
Ukadhani ni majani.
Si wana rangi tofauti tofauti?
Yes. Lakini wanakaa chini, Chini kabisa, Wanakaa chini kabisa.
Ni chini. Okay.
Ni wanene wanene hivi. Sema wafupi hivi. Umepata? Sasa wewe unaweza usimuone.
Wakali sana.
Kuna picha moja hivi kwamba hebu jaribu kukiasi nyoka yuko wapi. Unatazama hivi huoni nyoka yuko wapi.
I'll show you that picture.
Ah, ndio maana ukasema kama kinyonga.
Ana adjust na mazingira afu anatulia zake. Sio lazima kwa ajili ya kuwinda.
Ambao wanakula panya labda.
Kwa hiyo panya anasogea hivi taratibu mwenyewe. Kifuta tumia ulimi wake kujua huyu anakuja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hatumii nguvu kubwa sana.
Okay.
Jamani, Samia, uchaguzi si vita. Ahutubia mafuriko ya watu, ahimiza amani. Askofu Mtanzania balozi wa Papa afariki dunia. Hii ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini Mwinyi asema CCM pekee inahubiri amani, huku Biteko aeleza sababu za Geita kumchagua, ukurasa wa pili hiyo. Na ACT yarudi mahakamani sakata la Mpina. Umerudi tena mahakamani tena. Chama cha ACT Wazalendo kimefungua kesi kupinga uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa uliotumiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kumwondolea sifa na haki ya kugombea nafasi ya urais Luhaga Mpina katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu. Taarifa iliyotolewa jana na ofisi ya mwanasheria wa chama hicho imeeleza kuwa shauri hilo lililosajiliwa kwa namba ya 123 linasikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma na limeanza kusikilizwa baada ya kuwasilishwa kwa hati ya dharura mbele ya Jaji Wilbert Chuma. Yani hii hapa inaitwa ndivyo si, yani umo haumo. Wako mahakamani sasa hivi. Hapo kuna picha pale hapo Zitto Kabwe. Sio anamenya nini, vitunguu gani? Sio vitunguu, kitunguu saumu. Check kampeni. Unaona pale alipo. Sasa hivi utaona viongozi wengi sasa hivi wanashuka sana, wanakaa karibu na utaona vitu vingi sana.
Ah.
Na yeye kampeni nyumba kwa nyumba najua.
Ah.
Kama Baba Levo na yeye kampeni nyumba kwa nyumba. Sasa ngoja wakutana nyumba moja wanakutana wote.
Warapa.
Yes, na soko la samaki Feri kupanuliwa. Serikali ipo katika mchakato wa upanuzi wa soko la kimataifa la samaki Feri katika mwaka wa fedha 2026/27 ili kutatua changamoto ya ufinyu wa eneo la wafanyabiashara kwa mamalishe na wauza samaki. Namba yupo hapo mgombea ubunge jimbo la Ilala, nani, Mussa Azzan Zungu yuko pale. Sasa hii story masuala ya maji yanahusika. Unajua samaki na maji eh? Ametoka kwenye maji lakini na maji kwa ajili ya kusafisha, kwa ajili ya kujenga mazingira mazuri pale. Hakika katika soko hilo Zungu pia alitatua tatizo la ukosefu wa maji safi kwa kumwagiza meneja wa uzalishaji na usambazaji maji kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA mkoa wa Dar es Salaam na Pwani Pascal Fumbuka kuhakikisha maji yanatoka ndani ya muda mfupi.
Wapi huko?
Feri hapo. Anasema upo upungufu tumeona kwenye hizi mita hapo, tumefungua moja, tumekutana na upepo mwingi, ndio ile kunazungumza ni swala ya operation tu. Kwa hiyo mimi na watu wangu tutakuwepo hapa kuhakikisha hadi leo, yani jana jioni, maji yanatoka kwenye hizo mita ambazo hazitoi maji. Kuanzia jioni ya jana, jioni ya leo ambayo jana, tutaanza kutoa ripoti kwa kuwa maji yanatoka. Sasa uzuri wake ni kwamba ndani ya studio ameshatia timu kabisa hapa, kiongozi kutoka DAWASA. Sasa yeye tutaongea naye Bi Eva kuhusiana na masuala yote haya, na wewe utaruhusiwa kuchangia pia kupitia namba yetu 0742 111 777.
Kabisa.